So unaona hapa vile alivyogongwa, eh?
Okay.
So he sustained a rib fracture. You can see. So unaona hapa hivi. Hapa ni crack, eh? So ndiposa anaumwa na kifua, lakini ataumwa kwa wiki zingine mbili.
Aweze kujua venye kunaendelea.
Hii imeisha, siwache niitoe.
Oh, imeisha?
Hii imeisha.
Okay. So guys, wenye walikuwa nauliza Kito condition, finally daktari ameweza kutuallow tuweze kumuona Kito. Hello guys, welcome back to Kito Smart KE TV, and of course nasema thank you so much for your support since day one mpaka mahali tumefika. It's because of you and may God bless you all for being with us. So guys, as we are here tuko hospitali, and before niendelee, you know kitu imekuwa ikiendelea, what happened to Kito. So we have been trying our best venye tunaweza kupata Kito arudi back to his normal condition, and we are hoping kila kitu itakuwa sawa. So tulikuwa tumewaambia mara ya kwanza akona after tumempeleka kwa Pastor Nancy, tulikaa hapo naye Pastor Nancy akaamua tumpeleke hospitali. So it's now 3 days amekuwa hospitali, na mtu mwenye amekuwa naye karibu alikuwa ni Pastor Nancy. And after hapo tumekuwa tukifollow up, tunakuja tunaangalia Kito, tunaambiwa hayuko in a bad condition. So imefika time mpaka daktari akaweza kutupigia simu akatuambia tunaweza kuja tusikie further information about Kito. So tuna hope kila kitu itakuwa sawa, lakini pia Pastor Nancy hatujaweza kuwa naye hapa kwa sababu ameitwa mahali akafanya maombi. Kuna mahali ameitwa akaweza kufanya maombi, so tukaamua tumrelease kwa sababu amekuwa na Kito for that 3 days. So tukaamua tumrelease kwanza, sisi tukuje tuone kitakuwa namna gani, ndio pia sisi tuweze kuupdate. So guys, tuko hapa na Marcus na tuko na daktari pia. So before tufike kwa daktari, sijui kama Marcus kuna kitu ya kusema ama itakuwaje.
Guys, mimi nasema asante. Asante kwa kila kitu, mmesimama na sisi. Tumeng'ang'ana wote, tumeumia wote. So sasa hivi tuko hosi na venye niliwashow nitakuwa nawaonyesha. So leo daktari ameniallow hata nichukue video kwa hosi ndio tujue venye Kito anaendelea na tujue kila kitu. Juu tumekuja kumuona alafu atuambie kila kitu yenye inaendelea, the details, updates zote, tujue Kito venye anaendelea.
Yeah. So we are hoping kila kitu itakuwa sawa, lakini pia after hapo tunadhani pia tutakuwa allowed kuongea na Kito kwa sababu kuna mafans walikuwa wanasema wanataka kuongea na Kito, waone Kito akoaje. So after hapo pia kama tutakuwa allowed kuchukua pia hizo, pia tutaweza kuwaambia na tutaweza kuwapigia simu wenye wanataka kuongea na yeye and kila kitu itakuwa after hapo. So acha kwanza tusikize daktari anasema aje, tujue the way forward kulingana na venye yeye ameweza kumtibu. So guys, tusikize daktari kidogo. Daktari, habari yako?
Yes. Niko salama.
So pia sisi tuko salama na tunashukuru sana kwa hizi siku tatu umekuwa na sisi.
Yes.
Umekuwa ukitupatia update tofauti tofauti mpaka ikafika mahali ukatupigia simu sasa ukatuambia tuko allowed kukuja kuweza kujua further details about our patient here.
Yes.
So thank you so much for that and we are hoping kila kitu itakuwa sawa.
Sure.
So unaweza anza tu kutuelezea kidogo venye iko since day one mpaka mahali tumefika hapa, anaendelea aje?
So Kito ako sawa for today.
Yes.
But kwanza ni mzuri watu wenyu wajue kwamba the information being given has been given with full consent of the patient.
Yes.
So Alex, he's doing better for the 3 days, though alikuja akiwa mbaya sana, eh?
Okay.
Kwa sababu we had to do an x-ray, as you can see hii x-ray. So unaona hapa vile alivyogongwa, eh?
Okay.
So he sustained a rib fracture. You can see. So unaona hapa hivi.
Yeah.
Hapa ni crack, eh?
Yeah.
So ndiposa anaumwa na kifua, lakini ataumwa kwa wiki zingine mbili hivi.
Yes.
Kuna painkillers atapewa.
Okay.
Things we call anti-inflammatories, eh? So atazitumia kwa muda, itapona, alafu afanye kitu inaitwa bed rest.
Okay.
Asifanye mambo mingi sana.
Okay.
Unajua wanaume wanapenda kufanya vitu mingi, eh? But let him try to rest, eh?
Okay.
So on the other hand, we also did an ultrasound, abdominal ultrasound, juu ya vile alivyoumizwa kwa ile tumbo, ambapo tukapata kwamba unfortunately ameumizwa pia spleen.
Okay.
Sijui nani alimgonga ile ngumi, I think ilikuwa too big, eh? So ako na inflammation ya spleen kulingana na the ultrasound. The good thing haija rupture, haina damu, haijavunjika vibaya. So with time pia itapona. Si ni sawa?
Okay. Okay. Hiyo inaweza take for how long?
Tumpe pia about 2 weeks, 3 weeks.
With time sasa utapata ameanza kurecover. Kurecover. So kitu ingine imekuwa ikimsumbua ni kwamba juu ya ile mtaro alipoanguka pale alikunywa maji. So venye alikunywa maji aliaspirate. So he ended up developing kitu inaitwa aspiration pneumonia. So aspiration pneumonia, no wonder sasa nimekuwa nikimdunga hizo antibiotic, umekuwa ukiona anawekwa every day, every day, every day. Ni antibiotic quite strong, quite strong, but for now he's okay. Tumerudia kipimo inaitwa full hemogram, everything is okay. So ni saidi kumwachilia tu aende nyumbani, atakuwa sawa. Alafu baada ya wiki 2 pia ningependa kumuona tena, nijue vile atakavyokuwa akiendelea. Sijui mko na swali lingine.
Na labda tu nikiuliza, umesema pale hapo kwa ile x-ray umefanya, hiyo nayo umesema pia itakuwa poa after 2 weeks.
Hii after, but hatutairudia kwa wiki 2 x-ray. Wacha akaekae kidogo, like a month or so. Tunaweza ona vile itakuwa imeheal, but ita heal tu. Ita
So after that x-ray, kuna kitu ingine mlifanya ama ni x-ray peke yake tu?
Nilikuwa mbeleni nilikuwa nataka aende afanye kitu inaitwa CT scan. Lakini kwa sababu tumeona hana symptoms za any perforation ya lung, hatutashinda tukiendelea na hizo picha kubwa kubwa. Kwa sasa hivi acha tutegemee hii na hizo vipimo ambazo tumefanya.
Okay, so ako sawa akiwa hivyo?
Ako sawa. The guy will be okay. Madawa ndio atabeba mingi nyumbani.
Okay, ni sawa.
So, ile crack yenyewe itafika tu mahali alafu ijibana.
Hii itaisha hiyo. Ya, itaisha. Unless sasa akatae kunywa dawa antibiotics, aanze kupata infection. Aanze kupata infection ambayo itaanza kupata saa ingine ameanza kushindwa kupumua. Umeona? Anasikia uchungu zaidi. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba infection imeset in. So make sure zile dawa ambazo ataachiliwa nazo anakuja na lazima of course nimuone after 2 weeks.
Na Na daktari, okay, si vibaya kuuliza.
Ndio nijue anaendeleaje.
Maybe tuongelee maybe in future. Maybe sahii tunaweza mtu akiwa sawa. Maybe after 1 year, 2 years. Hiyo kitu inaweza kuwa inaweza msumbua ama
Ah, hapana, atakuwa amepona.
Itakuwa sawa.
He will be very okay.
Kwa sababu mimi nilikuwa naona kama ni kitu inaweza sumbua in future tumshughulikie mara moja na akuwe sawa, kuliko tena sahii tutoke ako sawa venye umesema hapo, after 2 weeks akuwe sawa, then in future labda 1 year ama some months, maybe 8 months, tena tupate hiyo shida inamuaffect.
Ah, haitamuaffect. Ni kitu ambayo tukiitibu bora, hata kama hizo dawa ni ziko bei ghali kidogo, zitamsaidia, atapona.
Ingine ulikuwa umesema ni hizo hizo umemshughulikia hapo, ulikuwa umesema ni gani ingine?
Kuna ile ultrasound hii ambayo imeonyesha kwamba his spleen is a bit inflamed. Inflamed ni kumaanisha aligongwa ikafanya nini, ikaumizwa, so ikawa a bit inflamed. No wonder sasa alikuwa anashinda akilia tumbo uchungu.
Lakini pia hiyo umesema iko sawa.
Still okay, atakuwa sawa. I don't think mnafaa kuwa na wasiwasi sasa. Wiki ya kwanza ndio utaona anakaa anaumaumwa, lakini ni part of healing, atapona, atakuwa ako sawa.
Okay, so doctor, jana hukuniambia nini, ulisema utaniambia leo story na bill.
Yes. Oh, yes.
Yeah, ulikuwa umeniambia jana, hukuniambia, ulisema tuende alafu mtarudi.
So bill venye imefika kulingana na vile nimeambiwa na watu wa finance ni 18,000 shillings.
18,000.
Eh, ni 18,000 shillings.
Covering all the bills.
Itakuwa imecover kila kitu.
Na bado hiyo 2 weeks akirudi bado ama bado akirudi tunaongeza pesa ingine?
2 weeks lazima of course mkuje na consultation fee ya daktari ambayo itakuwa 3,000. Alafu kama unless kukuwe na kitu ingine ambayo nahitaji kuongeza, anaweza ongezea hiyo wakati.
Marcus. Aha.
Msisikie uchungu, unajua ni specialist anaona yeye, sio daktari tu wa kawaida.
Sasa okay, na umesema anaweza kuwa discharged.
Leo anaenda nyumbani.
So ni must tukuwa na hizo pesa zote.
Lazima ukuwe na hiyo pesa yote. Najua sasa msiwezi waachilia muende nyumbani bure, lazima mlipe pesa. Otherwise ndalala njaa.
Okay, na okay, daktari, si vibaya kuuliza. Kwa hiyo pesa 18,000 hakuna venye mnaweza tukatia kidogo, labda at least tuseme mkulima mdogo, kwa sababu unajua hii kitu imetupata hata tujajipanga tu.
So Hii economy ya Ruto hii. So unfortunately, hospitali bill hainanga bargaining. Ikiwa ni constant ni constant. You are using a system. So na system ikisha hesabu hii na hii ndio imetumika, lazima itafanya nini?
Juu mimi kama daktari nikishatibu, kuna watu wanaitwa accounts na finance ambao hao ndio wana manage mambo ya pesa.
Okay.
Wanahitaji pesa ya hospitali iko imefanya nini? So ni muhimu sana alipe ndiposa na akilala tena leo, si unaona itaongezeka. Ukikuja kesho labda itakuwa 22,000. Ukikaa siku hiyo ingine iende ikiongezeka. Juu lazima ulipie chakula anakula, lazima ulipie kitanda.
Okay. Okay.
Yeah. Sawa.
Wow. Marcus, what do you think? So guys, unaona venye daktari anatuambia, tuko hospitali tumekuja kuona Kito, but first tumalizane kwanza na daktari. Ameweza kutuambia kwamba Kito sasa ako in a good condition na anaweza kuwa discharged anytime as long as we clear the bill, and the bill anasema ni 18,000, and after 2 weeks pia inafaa arudi with the fee of the consultation fee ya 3000, and the more pia analala, like tena leo tukimwacha alale, kesho alale, huenda bill inaweza ruka mpaka 22,000. Na venye mi nimejaribu kuongea naye, unajua mi naulizanga tu kitu yote yenye nafikiria. Nimemuuliza kama kuna bargaining, akasema in hospital hakunanga bargaining fee, you have to clear all your bills. So guys, I don't know venye mnaweza tu support hapo, tujaribu tuone venye Kito. I know mmekuwa mkitaka Kito sana and we have been trying our best tumpate. So mumesikia venye daktari amesema, so I think it's your time maybe to help us with what you think you can.
Kidogo naweza uliza swali. Doctor, aha, sasa hii tunaweza muona kidogo, tuongee naye kidogo vile anaendelea.
Yes. Mtamuona, mnaruhusiwa kumuona.
Okay.
Haina shida.
Oh, so tunaweza enda mpaka mali yako?
Mtaenda, mtapelekwa, mtaonyeshwa tu.
Okay. Okay. So Marcus, what do you think? Tuende tu mpaka mali yako ama
Yeah, acha tumuone tuangalie hali yako.
tumuone kwanza ama?
Ndio tunaweza fanya.
Okay.
Si sawa. Si hiyo kabili mtasort.
Tutajaribu tuone venye tutaweza, kama leo tutaweza kumanage tupate hiyo 18,000, alafu pia tuone kama tutamanage kupata 18,000 before the end of the day tutakuwa sawa,
Tutakuwa sawa.
Okay.
lakini kama tutashindwa kidogo pia tutakuja tuone venye itakuwa, maybe tutakuja tukuambie venye mambo itakuwa, lakini tuta try our best tuone kama tutamanage kupata that 18,000 na tuombe kila kitu itakuwa sawa.
Okay. Atakuwa sawa. I'm telling you he's okay.
Okay.
Ni nyinyi hata mnachelewa kumtoa.
Okay. So guys, tumeongea daktari, but before tuendelee sana, naomba kwanza tuende tuone Kito condition yake venye yako tujue, but pia tawa update hapo, tutakuwa na yeye na kuna tulikuwa nataka pia kuongea na yeye, tutaongea na yeye pia, tutawapigia simu muongee na yeye akiwa pale and we will appreciate. But for now, let's do something tuone venye Kito ataweza kutoka hospitali because we are here, we are only two, me and Marcus. So let's try our best tuone venye Kito atatoka hospitali before the end of today, kwa sababu akifikisha kesho bill inaendelea ikipanda.
Inaendelea kupanda ya.
Yeah, so thank you so much for your time. Acha tuende tuone venye tutaona Kito, but pia tutawa update tuone tumefikia wapi, to try our best tuone venye tutatoa Kito. Thank you so much for your time.
Nikuonyeshe mahali Alex yuko.
Okay.
Haya, nifuate tu, ni hapa.
Okay, si mbali. Okay. Okay. Anaweza amshwa.
Ako sawa. Alex. Sasa watu wako wako hapa. Ongea nao.
Kito. Ni aje? Unaendeleaje? Anaweza kula hii matunda?
Matunda akule ako sawa kabisa.
Okay. Unaweza anza na hiyo ama utakula machungwa? Eh. Naendeleaje? Yeah, kuna watu wanataka kujua venye kunaendelea, so lazima tu Ningerecord pia aweze kujua venye kunaendelea.
Hii imeisha, siwache niitoe.
Oh, imeisha?
Hii imeisha.
Okay. So guys, wenye walikuwa nauliza Kito condition, finally daktari ameweza kutuallow tuweze kumuona Kito. And okay. And thank God, and we thank God that kila kitu iko sawa. Tunaona Kito at least hata anaongea. Kumbuka hakuwa anaongea, but for now anaongea, so we thank God for that. So
Yeah.
Marcus,
Unafeel aje sasa?
Sisikii uchungu sana.
Okay.
Nika at least, but thanks bro bana. Nilikuwa vibaya.
Maumivu bado ama?
Ama sasa sisikii sana.
Okay.
Sisikii sana. Nasikia kwa umbali tu.
Lakini at least uko better kuliko vile ulikuwa.
Yeah, niko better.
Okay.
Yeah.
Sasa appetite uko nayo?
Yeah, iko naweza kula kitu sahi.
Okay.
Yeah. Sasa naweza kula kitu sasa sijajua nyinyi mnasemaje.
Mafans wengi wamekuulizia bana. So hata walijaribu kupiga simu. But sasa uko around na tulikuwa tumeallowiwa kukuja huku hivi kila wakati. But kuna wenye nitakupatia at least uongee nao. Pia wajue vile unaendelea.
Sina shida. Kai.
Unaweza ongea si?
Naweza ongea na wengi ama wache kidogo.
Ni wengi tu wanajaribu kupiga simu. Ni wengi, si mmoja. Unajua fan wako anaitwa Aisha.
Aisha namjua.
Aisha ana insist sana kuongea na wewe.
Kama uko at least bana, we, tunashukuru Mungu.
Sasa niko at least.
Tumekuwa na stress mingi, kila mtu anauliza Kito, Kito, Kito.
Hello? Hello, Aisha.
Oh, Makot Kito.
Ah, unaongea na Marcus. Nimeongea na daktari amenipatia ruhusa.
Unasikia?
Nasema nimeongea na daktari amenipatia ruhusa, unaweza muongelesha?
Please.
Okay, sawa ndio huyu.
Hello.
Kito, brother, pole.
Yes. Asante.
Pole, pole, pole.
Yeah, asante.
Wanasemaje lakini saizi?
Niko at least kidogo. Sasa ndo niko hospitali but daktari amesema naweza dischargiwa leo.
Okay.
Lakini sasa kuna venye anasema sijui kuna yafaa tumlipe kwanza.
Sikusikii vizuri, unasema?
Anasema yafaa tumlipe kwanza. Kuna balance iko.
Okay. Okay, saizi niko kazini. Nitajaribu kumpigia. Ni hela ngapi?
Amewambia ni pesa ngapi?
Amesema 18,000.
Ameambia Marcus, ongea na Marcus.
Hello? Hello?
Hello, yeah.
Amesema ni 18,000 but after 2 weeks tunarudi na 3,000 ya check up.
Okay, so Nitaangalia saizi.
inakuja. Yes.
Niko kazi, nitafanya hivi, nitampigia msichana rafiki yangu kama ana pesa kwenye akaunti yake atume.
Yes.
Okay, kwa hiyo itakuwa okay, fanya hivi, nitamwambia atume dola 100 saizi.
Okay, ni sawa, tutashukuru.
Yeah, tumwambie saizi atume.
Yeah.
Okay, mpatie Kito niongee naye mara moja.
Hello.
Kito.
Yes.
Saizi mimi niko kazini, nitajaribu kumpigia msichana rafiki yangu nimwambie atume, akutumie dola 100, okay?
Asante, nitashukuru.
Okay, Mungu akubariki na hii na wewe Kito ujichunge tafadhali.
Asante, nitashukuru.
Okay kakangu,
Nimekusikiza.
Jichunge.
Asante, nitashukuru.
Okay, wewe hiyo kama ni ulipe, alafu kama ni madawa zitakazobaki nunua tu madawa.
Sawa, nitafanya hivyo.
Okay, sawa. Mungu akubariki na kuombea Mungu akuprotect Allah. Kila nitakaposali nawaombea wote wote wote. Kama kuna jicho baya limeingia sehemu, Mwenyezi Mungu alirudishe sehemu ilipotoka.
Sawa sawa, asante, nimeshukuru Aisha.
Okay brother. Okay, pumzika, usiongee sana, nipatie niongee naye.
Sawa.
Hello Aisha.
Yeah, nitampigia.
Nitashukuru sana Aisha.
Okay, no, usijali. Come on guys.
Kabisa, thank you.
Yeah.
Thank you.
Okay, haya, wacha saizi sababu mimi ningeweza saizi ningetuma, lakini hapa kuna kamera, hata simu saizi nimeingia chooni, sikubali kuongea na simu kwenye kazi.
Okay.
Yeah.
Aisha.
Okay, sawa. Haya, sawa.
Yeah. Okay guys, as you see, Kito sasa ni hali yako anaendelea hivi, si mbaya vile. Kuna kitu nataka kuambia mafans? Kuna kitu nataka kuambia mafans?
Mimi nitawaambia tu Mungu awabariki. Najua wamesimama na mimi. Ya, nikikuja nitaongea na wao, mimi mwenyewe nitaingia tu live niongee na wao.
Yes.
Nitaingia live niongee na wao kama kila kitu itakuwa poa. Kama nitatoka leo, kesho nitajaribu nikuwe live usiku na wao. Yeah, that is. But pia Mungu awabariki. Mmejaribu, asante.
Umejaribu sana, si hatungeweza peke yetu.
Yeah. So, daktari, nimeshukuru sana. Yeah, asante. Valek, nashukuru bro.
Vale.
Okay.
Yeah.
Pia sisi tunafurahia kuona uko sawa at least. Tumekuwa na stress sana.
Yeah.
Ijakuwa hata tukilala.
Yeah.
But kama uko sawa at least venye unasema, pia daktari ametuelezea pale venye iko. Tunashukuru sana na tunatumaini kila kitu kitakuwa sawa, utatoka na utarudi kuwa sawa.
Sawa, sasa mimi nitaambia tu mafans asante, najua umesimama na mimi. Kwa wale wote wamesimama na mimi, wale wote wamekuwa karibu yangu, mimi nimesema asante. Niki feel poa, nikiweza kuongea, nitaingia live, tutaongeleshana sana, tutashare lot. Mimi nimesema thank you na Mungu awabariki.
Asante sana guys, asante sana kwa kila kitu, but kwa updates zingine bado nitawaambia, nitawaonyesha, but for now tumuombee tu, najua kila kitu itakuwa sawa. Bye bye.